Naitwa Benadeta Kadala, ni msaidizi wa meneja kanda ya Mashariki, nasimamia kitengo cha rasilimali za misitu. Misitu ina faida nyingi nyingi sana, lakini baadhi tu kwa kuzitaja, misitu huwa ni vyanzo vya maji. Maji tunayapata kutoka katika hifadhi zetu mbalimbali. Kwa mfano, leo tuko hapa kwenye hifadhi ya msitu wa mazingira asilia Mkingu. Tumeona ni vyanzo vya mito 25 inayotoka katika hifadhi hiyo, na wananchi wanafaidika kwa njia mbalimbali. Umwagiliaji mkubwa wa mashamba ya miwa pamoja na mpunga na ufugaji mbalimbali unategemea sana hifadhi. Endapo misitu hii haitatunzwa, hata hii mizinga ya nyuki tuliotoa kwa ajili ya wananchi ili wakafuge nyuki, ina maana nyuki watakosa maua ya kuchavua, watakosa maua ili kukusanya zile poleni na kutengeneza asali. Kutakuwa hakuna tena maua kwa ajili hiyo. Vile vile nyuki watakosa maji, wanahitaji maji ili kutengeneza asali. Hawa nyuki watakosa mimea mbalimbali ambayo huwa wanaitumia kwa ajili ya kukusanya kile chakula chao ili waweze kutengeneza asali. Na vile vile watakosa makazi. Tukishachoma hilo eneo, ina maana watachoma mpaka hata mizinga yenyewe, hata nyuki wenyewe watachoma. Kwa hiyo uchomaji wa misitu ni adui mkubwa sana katika ufugaji wa nyuki. Kwa hiyo hilo nalo wananchi waliangalie kwa karibu sana na waitunze hiyo misitu.
Hatua hii itasaidiaje sasa? Hatua hii ambayo leo mmekabidhi mizinga itasaidiaje kulinda misitu?
Hatua hii tuliowakabidhi wananchi mizinga waende wakaweke ndani ya hifadhi, watajua kwamba kule ndani ya hifadhi kuna mizinga ambayo wameiweka, ambao wanatarajia na wao watakapovuna watapata asali, watapata fedha kwa ajili ya shughuli zao mbalimbali. Tumeweza kugawa mizinga 85 katika vikundi 6 vinavyozunguka hifadhi ya Mkingu, hifadhi ya mazingira asili ya Mkingu, na mizinga hiyo ina thamani ya jumla ya shilingi milioni 10,200,000.
Asante. Kwa majina naitwa Mwajuma Msuya, natokea kikundi cha Mwanzo Mgumu kilichopo kijiji cha Bungoma. Tunashukuru sana kwa kupata mizinga hii 10 ambayo mizinga hii itakayotusaidia kutatua changamoto mbalimbali na kutuletea faida mbalimbali ikiwemo kujipatia chakula, dawa kutokana na asali, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba asali pia ni dawa. Pia tunashukuru kwa sababu mizinga hii itatuwezesha kupata asali ambayo itatusaidia kujipatia kipato baada ya kuiuza. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuwa kikundi chetu cha Mwanzo Mgumu kimeweza kupatiwa mizinga hii 10 ambayo itatusogeza kwa hatua kubwa, kwa kuwa kikundi chetu mpaka sasa kina jumla ya mizinga 6 na kwa kuongezewa mizinga hii 10 tutakuwa na jumla ya mizinga 16. Kwa hiyo tunashukuru sana.